Roho wa Bwana ananigusa niseme jambo moja. Nitahadharishe kanisa. Kanisa sasa limeingiliwa. Bwana asifiwe sana. Uwe macho. Sasa hivi baadhi ya wachungaji wanaandaa miujiza feki kwa ajili ya kuwavutia watu. Ukiangalia unajua pia ni feki kabisa. Uwe macho ndugu yangu unayependa miujiza. Utachotwa alafu utajiuliza nimechotwaje chotwaje hapa? Wamepigaje pigaje? Kanisa sasa hivi baadhi ya wachungaji wamevikwa na tamaa ya fedha, wawe na washirika wengi ili wapate fedha. Kinachoendelea, wanaandaa miujiza feki kabisa. Kama una roho wa Mungu ukiangalia unajua basi hapa uongo. Mengine hata hitaji Roho Mtakatifu. Mengine tu ukiangalia tunajua huu ni uongo kabisa yani. Sasa unajiuliza swali, mtu una jina tayari, washirika wapo tayari, alafu unaweka miujiza feki. Lengo nini? Yani shida ni nini hasa? Unataka nini yani mpaka ufanye vitu feki feki? Na kutahadharisha wewe kanisa, na kutahadharisha uwe macho sana. Uwe macho mno. Muujiza wowote msingi wake ni neno la Mungu. Muujiza kutoka kwa Mungu wa kweli, msingi wa huo muujiza ni neno la nani? Ni neno la nani? Lazima kwanza neno la Mungu lipite, alafu miujiza inakuja. Kila alipokwenda Yesu kwanza alihubiri, alitoa neno lake, alisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu unakuja. Alileta habari za ufalme na aliponya wagonjwa, alifufua, alitenda mengi Yesu. Lakini lengo kubwa sio kuja kuleta miujiza. Lengo kubwa la Yesu Kristo kuja duniani ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na ndio maana mahubiri yake alijaa ufalme, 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 ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ndio Mungu ametuachia sasa. Alipopaa kaenda kwa Baba, ametuachia hilo kusudi la Injili. Na Injili ya kweli inapohubiriwa, miujiza ya kweli inatokea tu. Mbona shida, watumishi wengi tuna haraka, yani ile haraka, niwe kama mtu fulani, niwe na maisha fulani, ile ni mbaya sana. Sasa unajikuta mpaka unamkosea Mungu. Inawezekana ulianza vizuri, ghafla kwa tamaa, niwe kama mtu fulani, unajikuta unatengeneza vitu feki feki. Mimi napoangalia wakati mwingine naumia moyo sana. Alafu kile feki ndio kina trend kwelikweli. Kile feki ndio kinafika mbali kwelikweli kuliko kile ambacho rili kabisa. Tena wengine ni wachungaji wakubwa tu, wana watu tu wengi, wanajulikana tu. Ombea sana kanisa. Ombea sana watumishi wa Mungu. Unaweza ukaanza vizuri ukapotelea mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia wengine wameanza vizuri lakini mwisho pale ndipo wanapopotea. Tamaa ya vitu, tamaa ya mali, aishi maisha mazuri, aishi juu ya gorofa, yani vitu fulani fulani vinampelekea sasa afanye vitu vya hovyo, marafiki. Na inafika kipindi sasa kikifanyika kitu feki, tunamtukanisha Kristo. Sababu hadi wapagani wanaongea maneno makali. Mtu ana comment kabisa, tulisema kabisa sasa hivi ni nyakati za mwisho, hakuna watumishi wa Mungu, wote tu ovyo. Sasa vitu kama hivyo vinaumiza sana moyo. Kumbe mmoja ameharibu, mmoja kwa tamaa zake amevuruga, mmoja kwa tamaa zake amebinuka sarakasi. Yesu anasema sijaribuni kila roho kama zimetokana na Bwana. Jaribu roho hiyo. Je, ni kweli Ukristo? Je, ni kweli dhambi inakemewa hapa? Je, ni kweli Kristo anatajwa kwa ukamilifu wake? Haiwezekani hakuna neno la Mungu. Mchungaji kaingia tu neno, anaanza kutoa unabii, anaombea watu, tumemaliza nendeni. Hakuna neno, hakuna neno. Mshirika anapokuja kanisani anakuja kula chakula cha kiroho, ale chakula. Alafu miujiza ni haki yake. Kwa hiyo nakutahadharisha sana mshirika,